Wanafunzi 72 kutoka shule za sekondari na binafsi zenye mchepuo wa Kiingereza mkoani Mbeya ambao wamefanyiwa usaili kwa lengo la kutathminiwa kwa kile wanachojifunza darasani, ambapo mshindi mmoja kati yao aliyefanya vizuri atafadhiliwa kusoma katika moja ya shule bora hapa nchini. Taarifa ya Rosie Chapewa inafafanua zaidi.
Ni mashindano ambayo yameandaliwa na taasisi ya Teachers Junction na Njama Salum ndiye mkurugenzi wake. Anaeleza umuhimu wa mashindano haya.
Serikali wanapambana kuhakikisha kwamba mitaala inatekelezwa, lakini pia sisi kama taasisi binafsi na tunasaidia pia kwenye upimaji na tathmini. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunatoa hamasa ya ujifunzaji kwa wanafunzi kwa ajili ya kuwa na Tanzania nzuri ya kesho.
Nimezungumza na mwanafunzi ambaye ni mshindi wa jumla katika mkoa wa Mbeya.
Katika kufanya mitihani hii nilipata kuwa ni migumu sana, lakini bila kutarajia, wakati wanamtaja wanafunzi wa kwanza bora mkoa mzima, sikutarajia kuwa nitakuwa mimi. Namshukuru sana Mungu kwa kunifanyia wema huu, na naomba tafadhali wengine msije mkakata tamaa katika hii nafasi.
Tumeweza kuwajengea uwezo wa kufanya maswali, uwezo wa kufikiria akiwa kwenye mtihani, na hiyo ndio ilikuwa desturi yetu tukiwa shuleni.
Wadau wa elimu nao wamezungumzia mashindano haya.
Na katika dunia leo, bila ushindani huwezi kuwa na kiu ya kwenda mbele. Chochote unachofanya lazima utazame ni nani kakuzidi. Watoto wa shule iliyoshinda leo, kuna ambao wameumizwa, watu wakubali ile shule iwazidi kwenye moko, hawatokubali iwazidi kwenye NECTA. Kwa hiyo ushindani utakuwa na tija kwa mkoa na kwa taifa pia.
Kufadhiliwa kwa 100% kwa kweli ni kitu kizuri. Kwanza kinampunguzia mzazi gharama ile ya kumsomesha mtoto.
Baada ya kwenda kushindanisha kwenye hiyo mikoa mingine, bado naamini kwamba mwanafunzi bora huyo atatoka katika mkoa wa Mbeya.
Shule 24 zimeshindanishwa na kila shule imeleta wanafunzi watatu. Mshindi wa jumla amepata ufadhili wa moja kwa moja na wengine 15 ambao wamefanya vizuri watashindanishwa na mikoa mingine ili kupata mshindi wa jumla wa mwaka 2020-25. Kutoka mkoani Mbeya, mimi ni Rosie.